Si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
Yes, and that's why you came here today, kwa sababu unashangaa kwa nini Mercy, msichana mzuri ambaye tunapendana, anakataa kukuja kuishi na mimi, anakataa kukuja kukuwa bibi yangu, na we unasema kukaa na mtu miaka 2 na hamuendi to the next step, it is a waste of
Come on, Dad. Look for another woman. This woman is hiding something. If you see a woman have been in a relationship for 2 good years and still refusing to settle down, there is something is hiding.
Eh, hiyo ni waste.
And you want her to be your official wife.
Okay.
Yes, and Mercy, wewe unasema you have your own reasons kwa nini hautaki Mr. Michael kwa maisha yako, na si ati haumpendi, unampenda, si ni kweli?
Mm, ni kweli.
Lakini you are saying you have been through this before. Umekuwa na two relationships before na mambo haikuenda vizuri. Mume wako akaaga dunia, ukakuwa inherited na brother yake, ukakataa hiyo maneno, na wakati ulitoka kwa hiyo familia walikunyang'anya mtoto, which is something that it was very painful for you. Si ndio?
Okay, now I understand where Mercy is coming from. I think Mercy is scared of history repeating itself. But still, there is something in me telling me that Mercy is still hiding something because who hasn't been like in a life like that? Everyone have a story to tell about their relationship. Yeah? But then you can't refuse to move on because of your past. There is something Mercy is hiding, and we will see it soon.
Yes, now you went, you lived your life, ukapata mtu mwingine, ukapata mtoto mwingine, huyo mzee bado akakufa. Sasa wewe unaona kama you are cursed.
Eh, kweli.
Oh my God, this is getting messy now. You mean, Dad, you're not scared when you hear that? Yeah? This is scary. Please, Dad, mlife. Mlife very quick.
Lakini nampenda.
So ongea tu.
Hiyo yote inaweza pitia kwa maombi, alafu hiyo uchawi tukemee, maisha tuendelee naye.
Wewe una believe in kwa hizo traditions? Do you believe in?
Believe bana, mimi na believe Mungu. Yeye ndiye anaweza nipea ubafu ile naweza stahili kuishi naye. Na nikamuona Mercy kama kwao kuna saa kwao tunaenda tunaombewa na pasta, hiyo mambo inatulia, ndoa inaenda mbele.
I also believe that prayers can finish witches, can finish everything, Mercy. But my problem is, are you really going to get a really pastor who can finish your problem? Or you're going to get pastors, these fake pastors who is going to make even things worse? And even though, my dad, you are asking Mercy to go to church so that they can pray for you, have you asked Mercy that if Mercy is ready really to go to a church? Because people like these ones, they are scared of moving where God is because they know how powerful the name of Jesus is. So please, don't just say, "Oh, we are going to a pastor." Then Mercy will direct you to a pastor that she knows that is fake and nothing will be solved and you're still going to die. Please, I don't want to lose my dad. Oh.
Mi sijafika hapo penye naweza kubali niseme ati si kwetu ni wachawi. Yeye ndiye anajua uchawi ya kwetu, mimi sijui uchawi kama iko kwetu.
Sasa unaona maneno inakuja tu polepole. Mercy amesema yeye hajafika hapo penye anakubali ya kwamba kwao ni wachawi, lakini atafika, itafika tu open up aseme yenyewe kwetu ni wachawi. Tunasonga mbele. Now you are talking.
Kwa sababu yale imenitokea hapo nyuma, siwezi sitamani ndoa, naona tu nikae hivyo. Yaani natamani ningekuwa na ndoa, lakini kiwaza niingie kwa ndoa mtu wenyewe akufe, naogopa.
Dad, do you believe what Mercy is saying?
Siamini uroki mimi. Mi naamini Mungu. Naamini upende natoka kwa Mungu. Na tukiamini yeye pia na mimi tukiamini, haya yote hakuna, maisha inasonga. Achana na mambo ya uroki, kuamini ati oh, ameua. Unaweza kuwa si kupenda kwao,
Oga landlord, now I don't call this love. I think hii ni mtu kuchelewa kuoa. Sasa inafika time you can just choose anything. Yaani baada ya kusikia hizi vitu zote, kama wewe si mchawi, utakuwa umesimamisha mguu yako hapo kweli? I will run for my life. Eh? But mzee yeye bora anaona huyu mwenye anakaa msichana msichana hivi, huyo ndiye anataka apeleke nyumbani kwa sababu amechelewa kuoa.
Mimi nampenda na natarajia niishi na yeye. Kama anitaki basi ako huru ya kunifungua.
Wakufungue wapi baba? Kwani hata unaamini umefungwa? Eh? Huyu ashaingizwa box huyu.
Okay.
Lakini ile upendo iko kwake, anirudishie hiyo roho yangu.
So according to wewe unaona kama huyu ndio hakutaki.
Hanitaki.
Hizi ni excuses wanatuambia hapa.
Hiyo mimi siamini, hiyo ni excuse hiyo tu, porojo tu yao.
Mumepanga mkuja mdanganya mzee kwa sababu msichana hataki mzee.
Mimi sijapanga kudanganya mzee, nimekuja kumwambia ukweli, maanake yeye ndiye ameniita.
Yes.
Singekuwa hapa saa hii, yeye ndiye ameniita nikuje nimwambie ya huyu, na nimeshamwambia.
Unasema nini mzee? Tunakusikia ukiongea. Unasema nini?
Nasema kama huyu aliniambia ukweli na huyu hataki kunisikia ile namwambia, basi anifungue.
Indeed, love is blind. Eh? I arrest my case.